Yes, hali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu sana ndani ya kurasa zako pendwa. Super Diego Nixon Bon kwa mara nyingine nikiwa na kuongozea matangazo haya kutokea Idodomia, makao makuu ya nchi, na tuko na afisa habari wa kikosi cha Dodoma Jiji ambaye wao ndio wenyeji wa mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Kwanza kiongozi, uhali gani?
Tunamshukuru Mungu, niko vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mapambano.
Mko tayari kwa ajili ya mapambano? Mnaenda kuonana na Simba ambayo ina benchi la ufundi jipya na limeongezewa nguvu. Kwa upande wenu maandalizi yakoje na kuelekea kuwavaa hawa wekundu wa Msimbazi, mmejiandaaje hasa?
Mechi ya Simba ni mechi kama mechi nyingine za ligi. Hii inakuwa ni ya tofauti kidogo kwa sababu ya nafasi yao kwenye ligi, lakini pia historia pia inawabeba kwamba ni miongoni mwa vilabu ambavyo kwanza ni vikongwe, lakini vimechukua kombe hili mara nyingi. Ina wachezaji ambao ni wachezaji tunaweza tukasema wana professionals wengi kutoka nje. Sisi pia tunao, lakini sio wengi kama walivyokuwa nao wao. Kwa hiyo ni mechi ya kawaida, lakini na utofauti wake una vitu kama hivyo. Ni club kubwa, ni club nzuri, club kongwe, tunaiheshimu na tutaingia kwa tahadhari, kwa sababu ili uweze kumuwini mpinzani wako hutakiwi kumdharau, hutakiwi kumunderestimate wala kumchukulia poa. Kwa hiyo hatujamchukulia Simba poa, hatutamchukulia poa Simba na tumejiandaa, tunawaheshimu sana, lakini heshima hiyo haisababishi sisi kushindwa kuwafunga. Yaani tunawaheshimu lakini tutawafunga. Unaweza ukamheshimu mtu lakini ukafanya vitu kumzidi. Umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo tunawaheshimu, tunajua ukubwa wao, tunafahamu ukongwe wao kwenye ligi, lakini hayo yote ambayo nimeyazungumza hapo hayaondoi dhamira yetu sisi ya kuondoka na alama tatu, kwa sababu moja kati ya michezo michache ambayo imebaki ambayo tunahesabu tunakwenda kuchukua alama tatu ni pamoja na mchezo wa Simba.
Umekuwa ukisifika kwa tambo nyingi sana, lakini kwa mara kadhaa imekuwa inaenda tofauti ama ndivyo sivyo. Pengine kipi kinakupa kiburi kwa wakati huu? Tumeshuhudia mmefanya usajili mkubwa kwa kuvunja kibubu. Stephen Sey tunamuona, ni kipi hasa ambacho kinawapa kiburi Dodoma Jiji mbele ya Simba?
Yeah, ni maandalizi. Simba wametufunga mara kadhaa kwao na kwetu pia, japokuwa kwa upande wa kwetu wanachokutana nacho uwanjani huwa ukiwauliza vizuri, ukikaa nao vizuri kwenye utulivu, wanaweza kukwambia kile ambacho huwa wanakutana nacho. Kwa hiyo ni msimu wa tatu kwetu, still tunaendelea ku learn baadhi ya vitu. Tumejifunza vitu vingi sana kuhusu Simba. Mwalimu wetu pia amewastadi vya kutosha, tumejua weakness zao ziko wapi, strength zao ziko wapi. Timu ambayo walikuwa wanaifunga sio hii, benchi la ufundi ambao walikuwa wakilifunga sio hili. Sasa tuna benchi jipya, tuna kocha Melis Medo, assistant coach Kasim na benchi la ufundi zuri ambalo tunaamini kupitia wao na knowledge ambayo wanayo kwenye football na the way walivyowasoma Simba, tunakwenda kupata matokeo. Sio mechi nyepesi, sio mechi ndogo, ni mechi ngumu. Tunawaheshimu Simba, lakini hayo yote hayo hayaondoi dhamira na dhana ya sisi kwenda kuwafunga.
Mnaenda kuivaa Simba ikiwa ni mara nyingine tena, na wamekuwa wakivuna alama kutoka kwenu. Pengine unawahakikishia wana Dodoma Jiji kwamba mmeyafanyia kazi kweli yale yote ambayo walikuwa na wasibu pindi mnapokutana nao na mnaenda kubadilika safari hii?
Yeah, wanasema hauwezi kupotea njia mara mbili. Na ukipotea wakati wa kwenda, maana yake wakati wa kurudi utakuwa unaifahamu vizuri njia. Tulipotea mara kadhaa wakati wa kwenda, sasa tunakwenda kufanya vizuri wakati wa kurudi. Njia tumeshaijua, wapi sehemu ya kupita, vidonda gani vya kwenda kutia kidole kutonosa, mishono gani ya kwenda kuichana ili tuweze kufumua mishono. Kwa hiyo mimi niwahakikishie mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club na mashabiki wa soka wote Tanzania nzima, kwa sababu Dodoma Jiji Football Club ndio club pekee ambayo haifungamani na sehemu yoyote. Hii ni klabu ya Watanzania wote, kwa sababu inatoka eneo ambalo ni la Watanzania wote. Hata wewe ni kwako. Kwa hata wewe pia unatakiwa uishabikie Dodoma Jiji Football Club, kwa sababu hapa ni Tanzania na makao makuu ya Tanzania ni Dodoma. Makao makuu sio tu ya Tanzania, makao makuu ya chama, serikali, na kila kitu, vitu vinapatikana Dodoma.
Kwa maana hiyo Dodoma Jiji pia ni timu ya wananchi.
Dodoma Jiji hasa Dodoma Jiji ndio timu ya wananchi. Kwa sababu gani tunasema Dodoma Jiji ni timu ya wananchi?
Kodi ambayo tunaikusanya kwenye masoko, tunaikusanya kwenye usafiri, tunaikusanya kwenye biashara mbalimbali, ndio inakwenda kumlipa mshahara Steven Sey, inamlipa mshahara Mbwana Kibacha, inamlipa mshahara Melis Medo. Kodi ya Mtanzania. Kwa hiyo Mtanzania, mfanyabiashara, mkulima, mfanyakazi, ile kodi anayoitoa ndio inalipa mishahara. Sasa mtu kama unamlipa mshahara, maana yake si timu yako. Kwa maana yake hii ndio timu yao. Hizo nyingine basi tu sijui ilikuwaje wakaamua kufanya hivyo, lakini timu halisi natural ya jina la timu ya wananchi ni Dodoma Jiji Football Club.
Yes, tunaenda kuiangazia Simba ambayo inakosa baadhi ya nyota akiwamo Chama mwenye assist nyingi zaidi ndani ya ligi kuu mpaka hivi sasa. Pengine mpaka hivi sasa tukimtoa huyu ambaye hayupo na hata kuwepo kwenye huo mchezo, ni nafuu kwenu ama kuna nyota ambao ukilala ukiamka Moze bado wanakujia kichwani kukuletea madhara ndani ya Dodoma Jiji?
Kusema ukweli, wanasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Dodoma Jiji ni klabu ambayo hata kama Chama angekuwepo au hata kama hivyo hayupo, matokeo ni matokeo. Matokeo yanaweza kupatikana katika mazingira magumu ambayo mtu mwingine hakutarajia, lakini pia unaweza ukakosa matokeo kwenye mazingira ambayo ni mepesi mtu akashindwa kutarajia. Kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wao inaweza pia ikawa burden kwetu sisi, kwamba tukaingia tumerelax. Unajua sisi ni binadamu, tuna tabia ya kuridhika. Kwa hiyo unaweza ukaona fulani na fulani hapo, ngoja niingie ni tunakwenda kuwafunga. Kwa hiyo ukadharau mechi ukapoteza. Lakini ukakutana na timu ambayo yuko very strong, ina wachezaji wote wale, na ukaingia kwa tahadhari kubwa kwenda kushindana, matokeo yake pia ukapata nini? Ukapata matokeo. Kwa hiyo sisi haijalishi nani yupo nani hayupo, wote wasajiliwa ili wacheze. Na wakati sisi tunaiangalia ratiba, tuliona tunakutana na Simba ambayo ina wachezaji wote, na kivichwani mwetu tunajua tunakutana na timu ambayo ina wachezaji hao wote, ina Chama, ina Saido, ina Kapombe, ina hao wote, na basi tunaamini. Hatuangalii kwamba Chama, kwa sababu ukishaangalia kwamba Chama yupo maana yake utarelax, kwamba pale katikati Chama hayupo, sijui Mzamiru hayupo, sijui Mkude, utasema ngoja nika relax na mimi. Hapana. Vichwani mwetu tumejenga taswira ya kuwaona wachezaji wote wa Simba ambao watu wanaamini kama ni wachezaji tishio wapo ndani siku ya mechi, ili tukakaze tupate matokeo. Kwa hiyo tunaamini kabisa, mimi naamini kwamba Chama yupo, in my imaginations Chama yupo na wachezaji wengine wote wapo. Kwa hiyo tunaingia as if wachezaji wote wa Simba wapo ili tukafanye vizuri tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo haijalishi awepo asiwepo, sisi tunajua yupo na tunakwenda kuwafunga.
Haijalishi awepo asiwepo, afisa habari anakwambia wao wanajua Chama yuko na wanaenda kuifunga Simba ambayo imekamilika. Ongea na wana Dodoma, wananchi hawa, lipi ambalo unawahakikishia kuelekea mchezo wenu?
Kwanza tunawapenda sana. Tumeona love yao sana toka tulivyorejea Dodoma, hata tukiwa Singida tumekuwa tuna ups and down nyingi, bado wamekuwa na sisi. Ni moja kati ya mashabiki wachache wa soka ambao wamekuwa wakati tamaa. Yote ambayo tumeyafanya, mistake zote ambazo tumezifanya, changamoto zote ambazo tumezipitia, tunaamini kupitia mechi hii ndio tunakwenda kulipa fadhila kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo waje kwa wingi uwanjani Jamhuri saa 1 usiku, tunakuja kulipa fadhila za wema wao kwetu. Fadhila inalipwa siku ya tarehe 22 Jumapili saa 1 kamili dhidi ya Simba Sports Tanzania.
Kulipa fadhila kwa wanadodoma kupitia mchezo dhidi ya Simba ni kama una uhakika na ushindi.
Of course.
Ambacho unawahakikishia Simba wanaenda kukutana nacho. Tumalize hapo.
Huwezi kwenda vitani ukasema nakwenda kufungwa au unakwenda kupigwa. Unakwenda vitani, unakwenda kushinda. Sijui umeelewa vizuri. Japokuwa unaweza ukajiandaa kwenda kushinda. Sisi tunapanga, Mwenyezi Mungu pia anapanga. Unajua, kwenye michezo hii unajiandaa wewe vizuri, lakini pia mwisho wa siku kuna kitu kinaitwa bahati. Simba anaweza akajikamilisha akafanya kila kitu, lakini kama bahati iko kwake anaweza akapoteza. Sisi tukajipanga na nguvu zote tukazitumia na kila kitu, lakini kama bahati iko kwetu na Mwenyezi Mungu akupanga kutupa siku hiyo tukashindwa. Lakini sisi kwa upande wetu 100% tunaamini tunakwenda kushinda huo mchezo. Tunamwachia Mwenyezi Mungu sasa na yeye aamue, lakini wanasema lazima ujipange, alafu Mwenyezi Mungu anatia baraka kidogo kuliko ukibweteka. Kwa hiyo sisi tumejipanga 100%, tunaamini na Mwenyezi Mungu bahati itakuwa kwetu, rehema zitakuwa kwetu, tunakwenda kupata matokeo inshallah.
Inshallah heri.
Asante sana.
Shukrani sana Moze.
Pamoja sana.
Asante sana kwa ushirikiano. Uko nami Nixon Bon kutokea hapa Dodoma ya makao makuu ya nchi. Matangazo haya Watanzania wana michezo, wana Ayoma wanatutazama kwa muonekano wa ng'avu kabisa. Shukrani.